Ver az daha ver.
Muhammed al su. Al su. Al su. Aferin, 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 aferin. Muhammed ente juan. Tamam.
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 Ay.
Tamam.
Ay. Hadi az kaldı Muhammed.
Aferin Muhammed.
Hey.
Aferin Muhammed. Al, az aç, az aç, az aç. Az aç, az aç, az aç. Tamam.
Tamam.
Aferin.
Hizi ni update kutoka nchini Uturuki na Syria ambapo zoezi la uokoaji wa watu waliofukiwa na vifusi katika tetemeko baya la ardhi kuwahi kushuhudiwa katika nchi hizo mbili zinaendelea, huku video ya mtoto mdogo wa nchini Syria akipewa maji kwa mfuniko ikigusa wengi duniani. Vikosi vya uokoaji vinaoneshwa vikimpa maji mtoto wa Syria anayeitwa Mohummad akiwa amenaswa chini ya vifusi huko Hatay. Waokoaji hao wanampa maji ya kunywa kutoka kwenye kifuniko cha chupa kabla ya kumtoa kwenye vifusi karibu saa 45 baada ya tetemeko hilo kubwa la ardhi. Ni katika kipindi ambacho idadi ya vifo inaripotiwa kuongezeka hadi 16,000 katika nchi zote mbili. Katika mji wa Uturuki wa Antalya, makumi ya maiti, baadhi zikiwa zimefunikwa kwa blanketi na shuka na nyingine zikiwa kwenye mifuko ya miili, zilipangwa chini nje ya hospitali. Wengi katika eneo la maafa walikuwa wamelala ndani ya magari yao au mitaani chini ya blanketi kwenye baridi kali, wakihofia kurejea kwenye majengo yaliyotikiswa na tetemeko hilo la kipimo cha 7.8 ambalo lilikuwa baya zaidi nchini Uturuki tangu mwaka 1999 na kuwa tetemeko kubwa la pili saa chache baadaye. Maafisa wa Uturuki wanasema takribani watu milioni 13.5 wameathirika katika eneo linalochukua takribani kilomita 450 kutoka Adana Magharibi. Nchini Syria, watu wamepoteza maisha hasa kusini kama Hama, kilomita 250 kutoka kitovu cha tetemeko. Baadhi ya waliofariki Uturuki walikuwa wakimbizi kutoka vita vya Syria. Mifuko ya miili yao ilifika mpakani kwa teksi, magari ya kubebea mizigo na kurundikana juu ya malori ya ghorofa ili kupelekwa sehemu za mwisho za kupumzika katika nchi zao. Zaidi ya watu 298,000 wamekosa makazi na makazi 180 ya waliokuwa wakikimbia makazi yao yamefunguliwa, vyombo vya habari serikali ya Syria vimeripoti. Ni taarifa hiyo kuhusiana na tetemeko la ardhi lililotokea nchini Syria na Uturuki. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.